Harmonize ameubadilisha wimbo ule wa Yanga Bingwa na kutengeneza wimbo mwingine mpya kwa melody ile ile isipokuwa mashairi. Unafahamu ule ni wimbo ambao waliuandika kwa ajili ya Yanga, lakini huu ambao ameutoa sasa hivi ni wimbo wake ambao ameimba masuala mengine ya ujana. Sasa ameshare tayari kipande cha video kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema tayari wimbo huu upo full YouTube na umetoka video kabisa. Ameandika, Yanga Bingwa, hilo halina mpinzani, tuliweke pembeni, sio mjadala tena. Tuzungumze kuhusu damu nyepesi ya ujana, kipindi chepesi zaidi, kigumu zaidi, maana ndio wakati wa kufanya maamuzi. Wanasemaga fainali uzeeni. Link on bio, it's now official sound of the summer, inspired by director Ivan. Did this clip in my house last night. Enjoy on YouTube now and out kila platform. Watu zaidi ya 1000 wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa, wamependa hiki ambacho Harmonize amekifanya, kwa sababu pengine mashabiki wa Simba walikuwa wanashindwa kusikiliza hata kama wimbo huu ni mkali, na wengi walikuwa wanahusifia kwamba Harmonize katengeneza wimbo huu wa Yanga una melody tamu sana. So mashabiki wa Simba ilikuwa ni ngumu kuusikiliza kwa sababu ni wimbo ambao unaihusu Yanga, lakini kwa hiki ambacho amekifanya kubadilisha tena, kutoa version ya pili ambayo ameimba masuala ya ujana tu, nafikiri hii itafanya watu wengine ambao sio mashabiki wa Yanga wa vibe na hii ngoma. So tayari iko YouTube na anasema imekuwa inspired na director Ivan ambaye alishoot video clip aliyopost yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram baada ya party ambayo imefanyika nyumbani kwake pale Konde Village. Harmonize ni mzuri sana kwenye kutengeneza melody kali, hilo halina ubishi, na mashairi pia ni mwandishi mzuri sana, na ndio maana hata wengi waliisifia ile kazi ya Yanga Bingwa. So ameona isiishie tu kuwa ya Yanga, at least atoe ngoma nyingine kuendana na ile melody ambayo ataweza kuperform pengine kwenye majukwaa mbalimbali ya muziki na mambo kama hayo. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, utanisamehe sana leo sauti yangu ina mafua kidogo, lakini nashukuru Mungu naendelea vizuri. Make sure umesubscribe hapa SnS na kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.